Mtazamaji, karibu. Baada ya kupa vidokezo, hivi sasa ni wakati wa kuzungumzia hoja ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari na inazungumziwa kila sehemu hapa nchini Kenya, ambapo ni ndugu zetu baadhi kutoweka kwa njia tatanishi, wengine kufikia sasa familia bado zinatia dua huku zikisubiri kujua wapendwa wao wako wapi, na kuna baadhi ya familia zishajua kwamba labda waliuawa ama wengine wamepatikana wakiwa hai. Ni swala la kusikitisha na linachanganya kwa njia moja ama nyingine. Hussein Khalid ambaye ni afisa mkuu mtendaji Vocal Africa, niko naye hapa studioni. Afisa wa sheria FIDA Kenya Leticia Mwavishi ambaye tumeweza kuona katika vyombo vya habari wakilaumu sana, wakisema kimtazamo wao wanaona kama ambaye wanawake nao wamelengwa kwa kiasi kikubwa, maanake wengi wamekuwa wanaangamia katika njia za kutatanisha, huku haki zao za kimsingi zikihujumiwa kwa njia moja ama nyingine. Genesio Ngari Borana ambaye naye ni mwenyekiti muungano wa polisi jamii. Hawa ni wale watu ambao wanajaribu sana kuhakikisha kwamba kuna ule ukaribu kati ya maafisa wa polisi na jamii ili kusaidia habari kupatikana kwa urahisi na pia vile vile kuondoa ile uoga na amani kupatikana. Mtaniruhusu Hussein Khalid na Genesio nianze na Leticia katika siku hii ya leo. Leticia, nimeona jana ama hii wiki mkiwa na vikao na wanahabari mnafoka kuhusiana na kile ambacho tunakizungumzia hapa. Ni nini kimtazamo wenu mnadhani kwamba hii hali sio ya kawaida?
Asante. Nikijaribu kuongeza sauti kwa mjadala wa leo, sisi kama shirika kwa kutenda kazi yetu tunahamasisha jamii kuhusu hizi janga za dhuluma za kijinsia, na ni kazi tumeifanya kwa muda wa 39 tukiangalia na tukiweza kujulisha jamii kuhusu hizi janga na jinsi wanavyoweza kuziangalia, kama ni kupiga ripoti ama kuchukulia hatua. Kutoka sisi kama shirika, hii ni janga imekuwa ikiendelea kwa muda, na tukiguzia ujumbe tuliotoa hii juzi, hii wiki tu, ni kwamba femicide ni kitu imekuwa ikifanyika na haupei ule uzito, na tunaangalia kila siku wanawake wanauawa. Nikiguzia tu kidogo hata ule ujumbe ulitolewa jana na ofisi ya DCI wakisema kwamba kwa miezi mitatu wameweza kudhibitisha kwamba wanawake 97 wameuawa. Hiyo tu kwa kuangalia ni kumaanisha kila siku lazima mwanamke auawe. Sasa sisi kama shirika tunaiangalia kwamba ni jambo ya kusikitisha na tunahamasisha kwamba serikali na wale walio na hiyo upeo waweze kuchukulia hatua ili wanawake, wasichana waweze kujua kwamba usalama wao unaangaliwa na serikali.
Na bila shaka nafikiri ni takwimu za ambazo zilishtua wengi, maana 97 sio idadi ndogo. Afadhali useme wametoweka, labda huenda ukawapata wakiwa salama. Ukisema wameuawa ni idadi kubwa zaidi. Na ukiangalia kwa hivi sasa, ukichukua kisa kile cha Isili ambacho watu walitoweka nje tatanishi, baadaye tukaona milioni imeweza kupatikana mahali fulani. Visa ni vingi. Kuna mwanadada ambaye hivi sasa mtandaoni tunamzungumzia, hajulikani mahali alipo. Hussein Khalid, ili swala kama alivyozungumza dada yangu ni kwamba ni la kusikitisha. Ninamaanisha kwamba kwa kila sekunde ama kwa kila dakika huenda kuna mtu mahali fulani pia vile vile anatafuta mpendo wake.
Naam, kweli kabisa. Na hivi sasa katika nchi yetu hii hali si hali, na kila mtu anahofia usalama wake kwa sababu hatujui nani leo ama hata saa hizi anachukuliwa. Hivi jana tulikuwa sehemu za kule Ruaka, kuna wakili ambaye alikuwa amechukuliwa juzi na alichukuliwa barabarani na akatoweka. Familia wakaenda wakamtafuta kila mahali, hawakujua mahali yuko. Ikabidi tuweze kupiga kelele, tuweze kufuatilia, kuwaita wanahabari Citizen na wengineo ili waweze kuliangazia hili swala. Kama ulivyosema, kuna yule dada Aoko ambaye hadi hivi sasa hajajulikana kule aliko. Na hizi takwimu pia sisi tunavyoziangalia ni kwamba pia polisi wamezipunguza kiuchache, kwa sababu tukiangalia Kware peke yake kulingana na polisi wenyewe, habari ama hotuba waliotoa kutokana na uchunguzi wao, walisema yule mshukiwa alikuwa ameua zaidi ya wanawake 42. Na tunajua kwamba haya mauaji ni mengi zaidi ya yale ambayo yanayoripotiwa. Kwa hivyo Rashid, kwa upeo wowote ule, nadhani hakuna wakati ambapo usalama wa watu binafsi, hasa kina dada kama alivyoelezea dadangu hapa Leticia, Umekuwa hatarini katika nchi hii kushinda hivi sasa. Maanake hata watoto kama ulivyotaja wale wa Eastleigh, alikuwa msichana Nusaiba wa miaka 13 ambaye baada ya upasuaji ilithibitishwa aliuawa kwa kuzibwa pumzi. Na ni mambo ambayo yanafanyika ili hali tunasema kwamba tuko na idara ya polisi ambao wanafaa kulinda usalama. Kwa hivyo swali ambalo unauliza ni je, na sisi sote tuauliza, ni mambo gani ambayo yanafanyika, ni kipi kinachoendelea katika hii nchi kinachopelekea sisi kuwa katika hali hii?
Na bila shaka ni swali gumu sana, lakini tuna imani kwamba katika siku leo tutajaribu kuweza kuangalia baadhi ya zile ishara ambazo tutakuwa mnazizungumzia. Genesio, ukiangalia hili swala ni zito na jinsi ambavyo walijitokeza ndugu zetu wa FIDA, jinsi ambavyo wanajitokeza tetezi wa haki za kibinadamu kina Hussein Khalid, ni kwamba hakuna mtu mwingine anayepaswa kulaumiwa isipokuwa wale ambao wamechukua jukumu la kulinda usalama wa wananchi. Ilali na wao pia wanaweza shikilia wakasema, wakati mnatulaumu labda kuna vidole vingine vije kwenu, kwa sababu labda mpashi maafisa wa polisi taarifa ambazo waweza kuwasaidia, labda kuna utovu wa maadili katika jamii ambazo utovu huo huwezi usukuma kwa idara ya polisi kwa njia moja ama nyingine. Wewe upo, haya ndio masuala ambayo mnashughulika nayo. Unadhani ni wapi ambapo tukirekebisha haya ambayo tunayoona yatapungua kwa kiasi kikubwa sana?
Naam, asante sana Bwana Rashid. Mwanzo kabisa ningependa kumshukuru ndugu yangu kwa sababu ya ile kazi ambayo wanaifanya. Lakini ningependa pia tujiulize, tunapoangalia kwa mfano maovu ambayo yanatendeka hivi sasa Rashid, ni tofauti. Unapata pengine kama kuna msichana pengine ametekwa nyara kwa sababu pengine hiyo hali ilihusisha mapenzi kwa mfano. Kuna mwingine ambaye ametekwa nyara, pengine hiyo hali ilihusisha labda.
Tania radhi kidogo tu naja kwako kuja kurekebisha na sauti yako natupigia chenga ndugu yangu Genesio.
Naam.
Dakika moja tunarudi kwako je tuzungumze. Mtazamaji, kumbuka tunazungumzia hili swala kwa kina ili kupata suluhisho la kuhusiana ni kitu gani ambacho kimechangia kwamba hivi visa vinazidi kuongezeka. Hivi sasa kuna hofu katika jamii, kuna hofu ya hata mtoto ambaye yuko shule anatembea, huwezi jua atarudi salama, hatarudi salama. Kwa hiyo ni swala ambalo mahali limefika, hatupaswi kuoteshiana kidole cha lawama, lakini tunapaswa kuhakikisha kwamba linapungua kwa njia moja ama nyingine. Kwa kama anavyozungumza ndugu yangu, alikuwa anasema kwamba kweli anawapa kongole Hussein kazi yenu. Lakini ni kama anatuibia siri ya kile ambacho sisi hatukijui, sema sauti imetupiga chenga. Genesio, kwa unazungumza mojawapo ya sababu ambayo kimtazamo wako nadhani imechangia hali hii.
Nadhani kabla ya hiyo sauti jaleta shida nilikuwa nimezungumza kuhusu ukiangalia kwa mfano maovu ambayo yanafanyika ni tofauti. Kwa mfano tukichukua kwa mfano kama yale mauaji ya Eastleigh ya ile familia, utachukua hiyo vile hali ilifanyika. Tuende kwa yule msichana pengine kwa mfano kama yule mwenye alikuwa wa yule MCA wa ilikuwa ni I think Murang'a, yule ambaye aliuawa kule upande wa Thika. Hali ambayo ilihusisha msichana mwenyewe alitoka nyumbani akapatikana kama pengine ameuawa kule upande wa Thika. Haya, kwa mfano tuchukue mauaji ya huyu jamaa wa HR wa Wells Fargo. Sasa pale ni mauaji ambayo yamehusisha mambo watu watatu lakini tofauti. Pengine tukirudi pia pale nyuma tumekuwa tukiona watu wengine pia wanatekwa nyara. Kwa mfano mimi na wewe Rashid tunadaiana pengine deni kwa mfano, na mimi ninaamua njia mwafaka ya kuweza pengine kutatua mzozo huo ni pengine kufanya ile kitu ambacho itafanya wewe mwenyewe ufanye nini, usikie uchungu. Pengine ningependa kuomba ama kuweza kuweka wazi kwamba ile kitu ambayo inahitajika hivi sasa ni research. Sijui kwa Kiswahili research inaitwa namna gani?
Utafiti.
Utafiti. Tuweze kufanya utafiti kwamba maafa haya ambayo yanatukia, kwa maana tunapata maafa mtu ameuawa pengine Kisumu, mtu ameuawa pengine Nakuru, mtu ameuawa pengine Mombasa. Kwa kusema tu kweli, tunapo pia endelea pia na pengine kutwika jukumu hili kwa maafisa wa usalama, lazima pia tujiulize, je, wakati huyu mtendaji wa haya maovu anapopanga, kuna uwezekano kwamba pengine askari wanaweza pengine wakajua kwamba huyu mtu yuko katika nyumba yake fulani fulani, anapania pengine kuvamia mtu fulani. Unaona? So tunapo pia laumu kwanza, lazima kwanza tuangalie Wakati huyu mtu anapopanga, je, ameonyesha dalili za kwamba mimi ninataka kutekeleza jambo fulani ama inafanyika tu kwa ghafla?
Swali moja nitakuuliza Genesio, kimtazamo wako, nadhani kwamba sababu yoyote inaweza kumtoa afisa wa polisi katika mauaji yanaonekana, sababu yoyote mfano ama
Naam, hatuwezi askari hawawezi wakajitoa kwa sababu baada ya maovu kufanyika, kulingana na vile ambavyo sheria inasema, asasi za kisheria hizo ndio zimepewa jukumu. Kwa mfano, kitu inapofanyika kwa boma yako, kwa mfano Rashid, ni lazima wewe mwenyewe upende usipende, hata kama ulikuwa uko safarini, upende usipende, lazima wewe mwenyewe ukuje ndio tuweze kusikia kutoka kwa Rashid, je, wewe mwenyewe unaichukulia swala hili namna gani? Lakini cha msingi ni kuangalia unapotazama na sitaki kuonekana kama pengine ninaegemea upande moja, lakini unapotazama jinsi utendakazi wa, kwa mfano nichukue kama kitengo cha DCI, kwa mara ya kwanza katika historia yetu tumeweza kupata baadhi ya zile maafa ambazo zimeripotiwa, tumeweza kupata tayari tuko na suspect tayari. Na ukumbuke kwamba wakati maafa haya yalipokuwa yanafanyika, wao wenyewe maafisa wa polisi hawakuwepo, lakini wamefanya ile juhudi ya kuhakikisha kwamba tumeweza kufuata zile traces ya kwamba huyu na huyu ameweza kutajwa katika yale maafa. Kwa hivyo ni vizuri pia tuangalie pande zote pia.
tuwape kongole kwa na Letitia anaweza kumsikia Genesio anasema kwamba maafisa wa polisi kwa kweli wasibebeshwe mzigo wa lawama.
Yeah, naam.
Hata sisi tujilaumu kama jamii. Tuna watu ambao tunawajua mienendo yao sio mizuri. Kuna watu ambao tunajua tabia zao haziridhishi, ni wauni, ni wakora, lakini hatuwaripoti kwa maafisa wa polisi. Halafu likitokea la kutokea tunajaribu kurudi na kulaumu maafisa wa polisi. Kwa anasema mnyonge muoni, lakini haki yake pia mumpe. Sijui unasemaje kwa hili?
Nikichangia kwa hayo, hata nikirudia kwa ile statement tulitoa hii juzi, ni kwamba tunajaribu kuhamasisha ile jukumu yenye idara ya polisi iko nayo katika hizi kesi za mauaji, especially za wanawake. Lawama hatuwezi wapea kwa sababu tukiangalia kwa yote, lakini tunajaribu pia kuangalia hizi kesi zikiripotiwa, ni ile jukumu pia polisi kutuarifu wanafanya jukumu gani, wamefanya uchunguzi wapi, wameshika kama wameshika ama wanafanya uchunguzi imefikia wapi, ndio kuweza pia kupea comfort wale wananchi kuona kwamba idara ya polisi inafanya kazi. Umepata kama hiyo ripoti statement yenye tulitoa, moja ombi yenye tulikuwa tunajaribu kutoa ni ile ofisi ya polisi itupe hiyo ripoti ndio tuweze kujua hizi kesi zimeripotiwa kutoka Januari, wanawake wanauawa, watu wanachukuliwa bila sababu. Ni jukumu gani wamechukua, ni investigations gani wamefanya, na kama watu wameshikwa wamepelekwa polisi, ndio pia jamii inaweza kuona kwamba polisi wanafanya kazi. Kama maybe kitu naweza sema ni ile tu changamoto ya kukosa kupewa hiyo taarifa, ndio kila mtu anaona kwamba polisi hawafanyi kazi. Kwa sababu kama vile tulisema pia kwa sisi zile kesi tulikuwa tunajua hiyo siku tulikuwa tunatoa hiyo statement zilikuwa kesi 30. Jana wakakuja kutujulisha zilikuwa kesi 97. So tunaangalia hapo labda kuna tu ile idara ya polisi inafaa ihamasishe ama inafaa ijenge wakishughulikia hizi kesi zikipigwa ripoti katika habari mtandao, wanaweza tu kujulisha jamii ama wananchi ya kwamba tumeweza kupata hizi kesi na tunafanya hii na kama ni kuomba wananchi wawasaidie kutafuta hao wenye wamefanya hii halali, ndio tuweze kuona kwamba polisi wanafanya kazi. Lakini wakifanya lakini wasipoweza ku inform jamii, ndio tunapata kuwa kuna hiyo changamoto ya kwamba unapata Wakenya wanasema polisi wako na hiyo jukumu ya kuweza kulinda usalama wa wananchi, lakini hawafanyi kazi.
Afanye kazi. Kwa unafikiri unachokizungumzia ni kwamba huwa inalazimika mpaka kina Hussein Khalid wajitokeze wafoke ndio tupate taarifa. Na wewe unasema kimtazamo wako ungependa hata kama ni kisa kimoja mnapokuwa mmekipata mtujitokeze mseme kwamba kuna mtu amepotea mahali fulani anaitwa Rashid Abdalla, tumeanza uchunguzi wetu hivi. Lakini kile kimya wakati wananchi wanalalamika na wajua tu wako wapi ndio ambacho nyinyi kama FIDA kinawahuzunisha sana, maana hamjui kama haki inatafutwa, haki inatendeka ama ni kimya tu ambacho hakina majibu yote.
Naam, mimi nakubaliana na kakangu Jenesi pamoja na dadangu Letitia kwamba usalama ni kila mtu.
Hussein.
Hatuwezi kuachilia tu tuseme ni polisi peke yao. Tuna jukumu sisi pia kuchangia Katika usalama ili sote tuweze kuishi kwa amani. Lakini pia tuweze kupiga darubini ni kwa nini watu hivi sasa hawana imani ama hawajitokezi kutoa habari. Kwa sababu kuna mifano tofauti tofauti ambapo mtu ameweza kufika katika kituo cha polisi akaenda kutoa habari, alafu zile habari zikazunguka, akawa ni yeye sasa ameingia kwenye shida, kwamba wale polisi badala ya kuwa pale sasa watamsaidia yule dada, inakuwa ni mambo labda ya kumwaibisha. Kwa mfano, nafikiri kina dada wakienda kupiga ripoti kama vile za kubakwa, unaanza kuulizwa ilikuwa vipi, ulikuwa na nani na mambo kama hayo, inakuwa vigumu mtu kujieleza. Vile vile labda umeenda kumshtaki mtu ambaye amefanya madhara, amefanya maovu, lakini baadaye yule anayefika pale kwa sababu ako na hela ama ana utashwishi fulani ni mkubwa ama kitu kama hicho, ile kesi inageuzwa, inakuwa sasa ni wewe ndio unafaa sasa ujitetee. Na pia muhimu kabisa, ambapo jambo ambalo linafanya wananchi wapoteze imani kupiga ripoti ni kwamba wanapopiga ripoti hatua hazichukuliwi kabambe za kuhakikisha ile ripoti imefanyiwa kazi. Nafikiri kwa mfano, mara nyingi umesikia watu wakisema simu yangu imeibiwa, ama mtu amekuja ameniibia kitu fulani, ukimwambia nenda upige ripoti, anakuambia ah, sasa itasaidia vipi? Hakuna kitu polisi watafanya. Kwa hivyo
Na je, hilo Hussein Ali, umezua jambo moja la maana sana. Je, inaonekana kitu ambacho kinasumbua zaidi hapa nchini ni wananchi kutokuwa na imani na idara ya polisi.
kabisa
Na kama hatuna imani na idara ya polisi, hata wafanye kizuri vipi hatutakiona.
kweli
Tutafanyaje kuhakikisha kwamba mwanzo tunajenga ile imani, ndio baadaye tuweze kuwauliza maswali sahihi na wao watuitikie wakijua hao wanatuuliza maswali sahihi?
ule ukosefu wa imani, na si idara ya polisi peke yake, sisi kama Wakenya, kwa kila mtu, hata unapata marafiki wa kila mtu anamwangalia mwingine na wasiwasi, anamshuku.
Naam.
Si katika tu usalama, ukiangalia mambo ya uchaguzi, Kenya iko na mojawapo ya zile electoral systems ama uchaguzi ni expensive, yani ni wa kiwango cha juu, kwa sababu kila mtu hamwamini mwenzake.
Naam.
Sasa lazima tuweke checks and balances, uweke hapa na hapa ili watu wawe na imani kwamba mambo yatakuwa sawa. So ule kutokuwepo na kuaminiana katika nchi yetu hii, ikiwemo pia na vitengo vya usalama, inatuathiri sisi pakubwa sana. Kwa hivyo ikiwa tutaweza kujenga imani kwa taasisi zetu, tutakuwa tutaweza kujenga imani kwa wananchi, tujenge imani kwa serikali, tujenge imani kwa kila mtu, itakuwa ni hatua muhimu sana kama ulivyosema, ya sisi kuweza kutatua zile shida zilizoko katika nchi yetu.
Naam, ni swala la muhimu sana manake hata sasa hii taarifa iliyotolewa hapo jana utakuta kwa asilimia kubwa wanasema hao wanatudanganya. Imetolewa taarifa na maafisa wa polisi kita kwamba hao wanatudanganya maneno, kwa sababu kuna ile dhana ya kwamba wanachotuambia sicho cha ukweli.
Naam.
Ila hali maafisa wa polisi nao wamefanya uchunguzi wao na wanakuja kuambia taifa ule ukweli. Kwa hiyo ikiwa tutaishi hivi kwa miaka mingi, inamaanisha tutakuwa na wakati mgumu kama taifa.
Naam, Bwana Rashid, nimefurahi sana ndugu yangu ameweza kuweka wazi mambo ya ule ukosefu wa kuaminiana. Manake utapata pengine huo ukosefu wa kuaminiana uko upande zote. Na ndio maana sisi kama jamii, sisi tumekuja na mbinu ya kuweza kuwaleta maafisa wa polisi pamoja na wananchi pamoja katika hii kikundi chetu cha association inajulikana kama National Community Policing, ya kwamba kando na kwamba kila county na mashirika mengine ama maeneo mengine ya taifa, kila sehemu wako na ile community policing, sisi tungependa pia kuhusisha serikali katika kuchangia ushirikiano wa polisi na raia. Kwa mfano katika zile mbinu ambazo sisi wenyewe tumeweza kuzitumia ni kuhusisha maafisa wa polisi katika miradi ya jamii. Kwa mfano ukiangalia miezi kadhaa iliyopita kulikuwepo na mafuriko katika taifa letu la Kenya. Sisi wale ambao ni members wa the National Community Policing Association tuliweza kuja pamoja na tukaweza kuwa tunaenda kusaidia wale wananchi ambao wameathirika na hayo majanga pamoja na maafisa wa polisi. Tunakuja kwenye station, tunazungumza na OCS, tunaambia tupatie maafisa kadhaa.
Waweze pia kutupeleka kwenda kupeleka misaada, kwa mfano kama misaada ya chakula, manguo na mambo mengine ambayo yalikuwa yanahitajika. Na vile vile pia ukiangalia upande wa Ruaka, mahali ambapo, wacha nizungumze mahali ambapo shirika letu lilianzia, ilikuwa inajulikana kama Ruaka Security Updates, kikundi tu kidogo ambapo tulianza kuanza kuzoeana na askari, kuanza kuwaleta pamoja katika hata katika zile sherehe ndogo ndogo kama za birthday. Unaona, tunamwalika OCS katika birthday ya mmoja wa memba wetu. Watu wanasema kumbe hata OCS anaweza kula keki, unaona, kumbe pia yeye anaweza kuwa na sisi. So katika hiyo hali ikawa sasa watu wameanza kuzoeana, hata watu wakaanza kujuana, na unapata sasa OCS anasema hata juzi mimi nimepigiwa simu, nimealikwa kwenye harusi, nimealikwa sijui katika sherehe ya mtoto namna hiyo. So katika hiyo hali watu wakaanza kuingiana, na sasa kwa sababu ya kule kutaka sasa hii mambo iweze kwenda katika taifa, tukaamua sasa tukuje na kikundi, we come up with tukuja na kikundi kikubwa ambacho kitaweza kuwafikia wale maafisa wengine. Na ninaweza kuhakikishia Bwana Rashid, kupitia kwa hili shirika letu tumeweza kuonyesha maafisa wa usalama ya kwamba hawa wananchi sio maadui, na vile vile pia tumeweza kuonyesha pia wananchi kwamba hawa maafisa wa usalama sio maadui. Ni vile tu kwamba pengine kuna ile ambayo lilikuwa linajulikana kitambo, pengine kuna ile gap, na ndio sababu hiyo kampeni tuko nayo kwa sasa hivi. Tuko na kampeni inajulikana kama
Lakini unajua kuna wengine kitaifa ambao wapo wanafanya kile kile ambacho mnachokifanya na bado uaminifu haupo.
ndio hiyo, uaminifu haupo,
Nyinyi mnafanya na bado uaminifu haupo.
ndio hiyo.
Shida iko wapi? Tutakuja tuzungumze kwa kirefu baada ya muda usiokuwa mrefu.
Unajua hata Injili Bwana Rashid, hata Injili pia iwezi ikaingia kwa siku moja. Unajua inaingia tu polepole kama dawa.
Haina shida. Jenesi Wangari Borana anasema kwamba ipo siku kutakuwa na maelewano na uaminifu utakuwepo. Hussein Khalid, niko naye Leticia Mwabishi. Na ukiangalia wanawake wengi wanauliza Rashidi, ni kwa ninapozungumza Leticia inasikitisha, mbona wanawake ndio ambao wanalengwa? Kuna swali limeulizwa na nikirudi nitakulitafakari uje utuambie. Wanauliza hapa Rashidi, mbona wanawake wanalengwa? Kwa sababu idadi iliyotangazwa ambao wameuawa kwa kweli ni ya kusikitisha mno. Na ukimwona mwanamke analalamika, huwa kuna ile dhana ambao wasipendi, lakini wanaleta katika nafsi zao kwamba kwa sababu sisi ni viumbe dhaifu, lakini wao sio dhaifu, wao ni viumbe ambao ni imara kama sisi, lakini ikifika mahali wao hujiona wanyonge. Je, nini kitafanyika kulinda haki sio tu ya mwanamke lakini haki ya kila Mkenya hapa nchini Kenya?